Jichagulieni kabla hamujaoana, jichagulieni. Leo matatizo, kesi nyingi, utasikia fulani, ustadhi, wajua nilikuwa sina akili sawa sawa, nilijichagulia tu, sikuangalia. Mimi niliona nitapata ngalao, ikiwa sikupata dhahabu nkuni, kumbe mmepata joka haswa limenikoma hapa. Ukiuliza tatizo mwanzo kule, wakati walipokuwa waiasisi ile ndoa hawakufuata mpangilio uliopangwa na sharia. Sharia imetuambia ikhtaru, jichagulieni, kisha ikatuwekea nidhamu, mwanamume huchaguliwa kivipi na mwanamke huchaguliwa kivipi. Akatuambia mkitaka kuchagua wanaume, idha jaakum man tardhauna dinahu. Kisha Mtume swalla sallam hakusema anayeridhikiwa, nyinyi mmeiridhika dini yake. Sasa huwezi kuiridhia dini mpaka wewe ijua dini, sababu wewe ukipewa pesa ukaambia bwana, angalia hizi ni zile mpya, hizi noti hizi, unajua hizi noti mpya mimi zilotoka hata sizielewi, hebu iangalie original au si original, mimi mwenyewe pia sizijui. Kwa hiyo huwezi kusema yule mimi namjua ana dini, ila ikiwa wewe waijua dini. Maanake wewe tukikuuliza dini nini, sikuswali. Kwani wewe utafuta imamu nyumbani? Uliza dini ni kitu gani, muamala wake vipi katika kula halali, vipi katika kuiepuka haramu, vipi katika kupenda mambo ya kheri, vipi katika kuyakimbia mambo ya shari. Dini ni mambo mengi, na ukiitaka kwa mukhtasari, nenda kasome hijra ya masahaba walogura kutoka Makka kwenda Habasha. Umsikize Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu ardhah akimweleza Najashi, Mtume swalla sallam amekuja kutuamrisha kitu gani? Utayasikia yale mambo ya dini. Amekuja akatuamrisha kusema ukweli, akatuamrisha kuunga zao, wewe enda kuoa, enda kuolewa na mwanamume haneni na babake, haneni na mamake, huna haja tena kwenda mbele. Maanake mtu kiwa haneni na mama, usiulize mama tu, basi mama tu, pengine mamake mkorofi. Hata mama akawa mkorofi vipi, huwaje wewe ukafikia mpaka mamako ukawa huzungumzi naye? Angalia jamanini, niwaambie kitu kimoja. Sote tukubaliana hakuna dhambi mbaya kama dhambi gani? Ha? Dhambi mbaya shirki. Kuna wanaotofautiana? Hakuna dhambi. Ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Hakuna dhambi mbaya kama shirki. Kwa hiyo tukubaliana hapo. Lakini sikiliza Mwenyezi Mungu alivyoelezea umuhimu wa wazazi. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Lao wakakulazimisha umshirikishe, sio wao tu ni washirikina, wakakwambia na wewe ufanye ushirikina. Mwenyezi Mungu asemaje? Wakate, akakwambia fala tuti'huma, usiwatii. Baada yake wasahibuhuma fi dunya maruf. Alhamdulillah, hatuna wazazi watuamrisha ushirikina, na ukiwa naye usimkubalie katika lile ya kuamrishalo, maana matatizo haya yako. Mume wangu niolea, uniolea, nenda kwa ule fulani atakupa zitu, ukizika basi hata licha kukuolea hata kukuotea hataota tena kwa ameoa. Na mwanamke miskini huwa laini sana. Leo matatizo ya kwenda kwa waganga makubwa, hata ukimwona mwanamume utakuta sababu ya tini ni mwanamke. Nenda mume wangu fulani alikwenda kafaulu, mwangalie sasa na malori na manini na manini. La haula wala quwata illa billah. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu juu yula yote asema mimi sitaki mtu anishirikishe, lakini mzazi wako akikuamrisha unishirikishe mimi, usimkubalie katika hilo, lakini usimkate. Leo ni wangapi wamewakata wazazi wao, pengine tu hampendi mume wake. La haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo lazima tuweni makini, tuweni makini, wazazi wawe makini na watoto wao, wajue kuwalea malezi ambayo kwamba watajua namna ya kuchagua dini. Tuichague. Nyinyi wanawake mmeambia mtu angalie sisi wanaume, man tardhauna dinahu, mwanzo dini.
Haitoshi dini, wa khuluquhu. Khuluq ni tabia, namna ya kuamiliana na wenzake, na tabia nzuri sio ule ambaye haudhi watu. Hiyo ni tabia nzuri, lakini uzuri zaidi ni ule ambaye akiudhiwa naye usamehe. Huyo ndo mwenye tabia nzuri zaidi. Wawili, mmoja haudhi mtu, lakini na wewe hukimgusa salala Muhammad. Mwingine haudhi na hata ukamuudhi yeye hakasiriki, husamehe, ajua kwamba, wajua, niwaambie kitu kimoja, mtu akikuudhi wewe huwa ni shetani ameniambia mimi nikuudhi ili shetani afurahi. Sasa wewe ukiudhika hukunionesha mimi, umemfurahisha shetani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuudhiwa na Myahudi, ule Myahudi alimuuliza, kwa nini usikasirike? Akasema, kwa sababu sitaki, nataka kumkasirisha alokutuma wewe unikasirishe. Na mimi maana sikukasirika, nataka kumkasirisha ule alokutuma wewe unikasirishe, maana shetani amekutuma uje unikasirishe, na mimi sitaki nimfurahishe yeye. Kwa hiyo mimi nisipokasirika shetani atakasirika yeye. Kwa hiyo mimi sikasiriki kwa ajili apate kukasirika nani? Shetani. Ukiona mtu hukasirika, ujua yeye humfurahisha shetani, na ukimuona mtu hakasiriki, jua yeye humkasirisha shetani. Sasa chagua wewe, wataka kumfurahisha au wataka kumkasirisha. Kwa hiyo tabia nzuri sio maana wewe humuudhi mtu, na wewe ukiudhiwa hukasiriki. Huyu ndo mwenye tabia nzuri sana. Kwa hiyo wasia wangu, mamama zangu, tuwalee watoto kwa malezi ambao kwamba wataweza kuwatambua nyinyi ni mamama zao. Chaguo lolote likija mwanzo, atamwambia yule ataka kumuoa, nenda kwa mamangu. Sio bwana, mimi niolewao mimi, haolewi mamangu, nitajitagulia mimi mwenyewe. Tutasema we kijana bado hujajua wazee, na wewe mzazi hukumlea mtoto wako akutambue wewe kama ni mzazi wake. Kadhalika tuweni wa kweli katika masala ya kuchagua. Jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia mwenye kumchagua mume kwa ajili ya mali, henda mali yakampoteza yakamfanyisha kibri. Wacheni niwaambie ukweli, mutake msutake, wengi waliolewa na waume kwa ajili ya utajiri wao watamani kujinasua katika ile ndoa, hupata senti watakazo, lakini hawajapata ndoa waitakayo. Ile ndoa walikuwa waitakayo hawajaipata. Mume hana nafasi na mke, ni kazini tu, akiwa kazini uko kazini, na akiwa nyumbani uko kazini. Mwambie wewe taka nini bwana, sasa mimi nisipokwenda mbio wewe fikiri utaweza kutoka na gari, utarudia kwenye matukutuku. Subiri wewe, unaona mimi henda mbio hizi kwa ajili yako wewe? La, la, la. Mimi sitakuolewa na senti, nitakuolewa na wewe. Mume hana nafasi ya kukaa na mkewe. Na hiyo Jumapili ikifika, rafiki yake ima maskani au mipira, hana nafasi ya kukaa. Lakini ingekuwa wewe kabla hujaangalia amemiliki nini, wamwangalia athamini nini, aithamini ndoa. Si kila alooa ameoa kwa kwamba aithamini ndoa. Wengine wameoa kujificha manyara, wana yao wataka kuyapitisha, nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo tuweni makini makini sana sana sana. Thamini dini, thamini akhlaqi. Ukizithamini hivi vitu viwili, mara nyingi huwa ni sababu ya kufaulu katika ile ndoa.